Masikini.
Haya, sogea. Sogea. Aha. Nadhani nilivyokuja mara ya kwanza nikaongea kwa maneno hawakunielewa, si ndio?
Hapana mzee. Nisamee tu mzee wangu.
Aha. Kwa hiyo unatenda makosa kwa makusudi, alimradi ukijua kwamba kuna samahani, si ndio?
Shughuli yako ama ya mbona unaanza kujisahau? Anyway, basi unasikia? Kwanza nikutoe wasiwasi, sawa? Huu mguu ulikuwa wa kwako. Nilikuwa nakuja kwako ili nikupe mrejesho kuhusu mchele. Mambo yote yako sawa, tumeshakoboa. Na Jomo, si unaona siko na Jomo hapa, niko peke yangu. Yuko anapeleka mchele kule uliko tuambia tufanyeje? Tupeleke. Kwa hiyo kuhusu mchele usiwe na wasiwasi, nimemaliza kila kitu kiko safi kabisa.
Upelekeni kwenye harusi moja kwa moja, upeleke nyumbani huo mchele.
Umemwona Jomo?
Hiyo pikipiki.
Ehe. Sasa kuhusu hilo usiwe na wasiwasi. Nilikwambia hatutakuangusha. Kama kuna lingine tuambie.
The one means tusiwe hivyo. Yaani baadaye tusiwe hivyo, unapopewa laki unatimiza kabisa kabisa wajibu.
Sasa kwa sababu umenichokonoa choko, umehitaji nikuoneshe upande wangu wa pili, nami bila hiana leo nitakuonesha. Nilikuja kiungwana nikakuonya, lakini ukanikaidi. Leo sina cha salia mtume.
Hapana mzee. Mzee nisamee mzee. Mzee nisamee.
Aha.
Babu samahani sana.
Wema udumu, amani kidumu, maisha nasonga mbele.
Samahani mzee.
Aishi mikasa na wivu, familia haina utulivu, kutwa majanga aibu, uvumilivu bila mbivu.
Mimi sasa hivi nimekupa mpango wewe. Nilikupa 50,000 ili uende kusaka. Lakini marejesho hujaja mpaka na kutafuta. Unaona hiyo shida? Jomo hayupo. Wewe umeshatafuna ile 50,000 ya kwenda kusaka. Mchele mmeuachaniza tu. Mchele na kibangi. Nitafutieni watu.
Sasa mbona unajisahau? Wewe uliniambiaje? Tukimaliza kukoboa tupeleke kwenye kile chumba unakotunzia nini? Vitu vya sherehe. Si nimeupeleka?
Na naomba nikusisitize na hili sijakwambia.
Aha. Ehe.
Msiniangushe jamani kwenye kamati ya ulinzi. Msiniangushe kamati ya ulinzi. Watu wanakujaga na mifuko ya kupepea wali. Naombeni. Nawasisitiza wachenja. Mwambie na Jomo. Na msimamie vizuri kwenye mlango bakosha. Amatanda mkabe, yani yale makurobashi yale manani matanda yale. Msimamie vizuri. Wezi mimi hamna, siwataki. Wizi. Sitaki wizi kwenye huo mtaa wangu, kwenye hiyo shughuli.
Lakini unatukubali. Mimi tukiwa na Jomo ni utatu mtakatifu. Sawa? Yaani usijali.
Umorite tena kuzunya.
Usijali, usijali.
Nimekubali.
Lakini sio kama najitisa mwenyewe unatujua tulivyo.
Ndio.
Kwa hiyo usijali.
Hakipo cha ziada kama unavyoniona. Mabadiliko yanaanza na mimi.
Unanionyesha. Yaani unaona kama nachelewa kukusifu nini? Nimekuona. Nimekuona. Yaani leo chini mpaka jamani.
Hey, ale.
Na simu.
Orikwa. Amaharage ma tutaonana, unanichelewesha kuhusu maharage. Ulete mchele. Ulete mchele kwenye store.
Na simu umenunua?
Unasikia ya amaharage. Nenda. Tukibona tutaonana, ngoja niende kwenye maharage.
Jamani.
Orikwa.
Ninaogopa moyo usijepasuka moyo. Ninaogopa kifo kisije nikuta kifo. Ninaogopa moyo usijepasuka moyo. Ninaogopa kifo kitanikuta kifo. Ninaogopa moyo usijepasuka moyo. Ninaogopa kifo kitanikuta kifo.
Isaya,
Naam.
mwenzio yuko wapi?
Maduka ameenda shamba.
Shamba?
Eh.
Shamba gani?
Shamba gani? Si shamba letu hilo hilo la miogo.
Hivi niliwaambia nini kuhusu hilo shamba? Eh? Niliwaambia nini kuhusu hilo shamba? Maduka.
Naam.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa shamba.
Shamba gani?
Sili shamba letu la hapo bondeni la miogo.
Hivi una akili timamu wewe?
Familia masikini.
Tuliongea nini? Na umefanya nini? Ulimwambia nini mzee Kibega? Wewe si tulizungumza kuwa itakuwa siri yetu.
Nilikueleza nini kuhusu hiyo shamba? Eh? Kila siku naambia neno lile lile. Lile shamba sio letu tena. Lakini hamtaki kunisikia. Sasa sikia. Kuanzia leo ndio hiyo mwanzo na mwisho kukanyaga kwenye ile shamba. Lile shamba sio letu tena. Nadhani mtakuwa mmenielewa.
Kaka Mafuru, hivi unajua huu ni unyonge uliopitiliza? Sawa, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Sisi tunanyongwa na haki yetu hatupewi. Kivipi shamba kirahisi rahisi tu eti sio la kwetu? Kivipi sasa?
Mdogo wangu, naona umeanza kuvuka mipaka. Nishakwambia lile shamba sio letu tena.
Sasa kwani mimi nimesema uongo? Si nimeongea tu ukweli.
Nisikilize Jomo. Kuanzia sasa hivi mimi na wewe urafiki umekwisha, na usije tena nyumbani kwangu.
Wema udumu, amani kidumu, maisha nasonga mbele.
Aishi mikasa na wivu, familia haina utulivu, kutwa majanga aibu, uvumilivu bila mbivu. Hey.
Familia, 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 familia,
Hey.
familia, familia.
Familia masikini.
Mwambie.
Shwari kama kaa.
Fresh.
Kama kaa, sema unalala sana unajisahau. Umesahau kama tuna kazi.
Ah, ni kweli siku hazilingani, nadhani we mwenyewe unaelewa. Shughuli ya jana kwa Rushinge kule. Nilitoka nimechoka sana, afu muda tulifunga muda umeenda sana. Kwa hiyo lazima nilale sana. Si unajua?
Sawa, najua. Yaani kijiji kizima hiki hakuna DJ kama wewe. Ila jana, jana. Hatari sana. Nikashangaa pisi zote zinaenda kwa DJ. Mimi nika
Si unajua Hapa kijijini kote mimi ndo DJ, kwa hiyo lazima nipangilie vitu fulani hivi amizi ili kusudi niweze kuwashangaza watu, niweze kufika mbali.
Nakubali. Sasa sikia, nimekupitia twende.
Ni sawa tungeenda, lakini kutokana na shughuli ya jana Rushinge nitoka nimechoka sana kama nilivyokueleza. Mimi naona tufanye kesho,
Lakini sio mbaya. Hata mimi nataka hivyo hivyo, maana mwenyewe nimechoka hapa. Sema nimekuja tu basi.
au si?
Mimi sasa mimi nikamalizie usingizi.
Basi sawa, kama unavyoona hapa mimi ndo nanawa hapa ili niangalie ratiba zingine.
Basi sawa, mimi kesho mapema mimi niko hapa.
Haina mbaya.
Familia masikini. Familia, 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 familia. Ona familia,
Jomo. Vipi mbona kinyonge sana? Sijakuzoea hivyo. Shida nini kwani?
Sawa. Wewe jamangu wewe mbana na wewe niache. Hivi mimi masinema ni wa kuninyima wali kabisa mimi kwenye sherehe. Yaani mimi nakuja pale ananipa wali kwenye chakula. Yaani mimi nashindwa kubeba chakula kwenye mfuko nikaenda nao nyumbani. Kweli?
Jomo. Wali kwenye chakula? Ah, kweli umechanganyikiwa.
Ah, wewe na wewe si ndio wale wale tu bana. Wewe unaona nichanganya tu. Mimi nimekuja na mfuko ameninyima nisibebe wali nikaenda nao nyumbani. Alafu kitu kingine mimi na wewe ndo tumeenda kukoboa nini? Ule wali kule wilayani. Alafu nakuja kwenye sherehe ananikataza mimi kubeba chakula. Hivi hata wewe hiyo haiwezi kukuuma kweli?
Haya nayo makubwa haya. Lakini wewe si ndio tumeenda kukoboa kule mpunga, tumehangaika mimi na wewe. Afu anakunyima wali leo kweli? Nilikutafuta, yani unajua jana nimekutafuta sana. Jomo yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Sikuoni. Kumbe ulienda kulala mapema kisa umenyimwa wali. Ndio maana hata kwenye riski hukuwepo.
Sasa napata wapi nguvu ya kucheza mziki na wakati hata chakula chenyewe sijala? Ila kitu kingine nikwambie, mimi kwenye makamati yenu msiwe mnaniweka. Siwezi nikawa nafanya kazi zote afu chakula mnakuja mnaninyima cha kubeba, afu nyinyi mmebeba. Yaani mimi ni wakurudi na mfuko hauna kitu kweli?
Bwana pole lakini maana najua inauma. Wewe unataka na kulia? Ah, Jo. Wewe mimi naenda kulala. Sawa.
Na mpaka na mbu zinaanza kuning'ata saa hizi hapa.
Aishi mikasa na wivu, familia haina utulivu, kutwa majanga aibu, uvumilivu bila mbivu. Hey. Familia, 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 familia masikini.
Manga, mambo.
Poa Esther, karibu.
Asante.
Shemi yupo?
Kwa muda huu hayupo.
Basi sawa, mi nimekutana na Amani, amenipatia mzigo wako. Basi sawa, mi naenda, nitakuja baadaye tuongee.
Haya, basi poa. Jamani huyu. Sasa naondoka mimi hapa ananiacheje hapa kijijini mimi jamani. Ah!
Jessica, kwa nini hutaki kunielewa? Kila siku nakwambia neno hili. Mimi nakupenda Jessica. Naomba basi unipe nafasi. Nakupenda. Unahitaji nikwambie nini labda uweze kunielewa? Niambie Jessica. Nakupenda sana. Ndio maana kila siku nakufuatafuata wewe. Hivyo naomba nafasi kwako. Nakupenda sana. Jessica, naomba unipe nafasi hiyo basi.
Hivi wewe nimekwambia mara ngapi kama mimi sikupendi? Eh? Mbona unakuwa king'ang'anizi wewe mkaka? Hujawahi kukataliwa wewe? Umelogwa? Hmm? Maana mtu anakwambia hakupendi ni hakupendi. Sasa sikia. Utakaponiona nione kama kituo cha polisi, sio kama sikupendi.
Lakini
Familia, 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 familia.
Ulikuwa hapo kwani mdoto?
Eh? Shavu, huna hamu kwenye shavu. Wewe hauna mistari wewe. Kwa muda wote nimekuona na nimeona umepigwa kofi na umepigwa kofi. Tena ni kofi.
Ishia hapo hapo. Afu wewe Masenema wewe. Naomba unisikize kwa makini kabisa. Achana na mimi, achana na maisha yangu. Fanya mambo yanayokuhusu wewe. Hivi wewe, mbona unakuwa kama mtoto wa kike? Nini sasa?
Nini huna mistari? Eki wewe hauna tatizo, wewe hauna mstari, wewe hauna mistari, wewe huna mistari.
Sikia nikwambie. Nipigwe nisipigwe, achana na maisha yangu. Fanya mambo yako. Wewe vipi?
Wachimecha nkima. Yaani mimi nina mistari ya kukupa wewe na huyo temu akatoka mapema sana.
Familia masikini. Wema udumu, amani kidumu, maisha nasonga mbele. Aishi mikasa na wivu, familia haina utulivu, kutwa majanga aibu, uvumilivu bila mbivu. Hey. Familia, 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 hey. Familia, familia, familia Masikini,